Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Niwashukuru ninyi Waislamu na wale ambao si Waislamu mliohudhuria katika kikao hiki, lakini kabla ya kuwashukuru ninyi, sote tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa uzima mpaka leo. Kikao hiki mnachohudhuria ni kikao muhimu na ni kikao nyeti. Leo Sheikh, leo mwezi ngapi Rajabu? 23. 23 eh? Maanake leo ni Rajabu 23, bado siku 7. Rajabu inaisha, tunaingia Shabani. Kwa hiyo takriban imebaki siku kama 29 na 7, siku kama 35 tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nachotaka kukumbusheni kwamba Ramadhani kufunga ni wajibu kwa kina baba na kina mama, isipokuwa wajibu wa kina mama unakuja pale ambapo mwanamama anakuwa katika hali yake nzuri kabisa. Allah akasema katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattakun. Hii la'allakum tattakun maana yake mpate kumcha Mola wenu. Na laiti tabia za mwezi mtukufu wa Ramadhani tungekuwa nazo katika miezi ya kawaida, maasi yangepungua sana, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni mwezi unawakinga watu na kufanya mabalaa, mwezi wa kupendana, mwezi wa kuhurumiana, mwezi wa kufarijiana, mwezi wa kusamehewa madhambi ulioyafanya miezi 11 baada ya Ramadhani kupita. Na Wakristo na wao wanafunga zao. Sasa hivi wataingia kwenye ile wanaita Pasaka, Kwaresma, na wao wanafunga siku 40. Kwa hiyo huku Waislamu wanafunga na huku Wakristo wanafunga, lakini wao kidogo funga yao inakuwa ni afadhali, kwa sababu kama unakula mandazi 50 unapunguza unakula 4, swaumu hiyo. Kama unakunywa mandazi 3 unakula moja. Kama ulikuwa unakula nyama basi unakula mchicha, nyama uli, swaumu hiyo siku 40. Kwa siku 40 ndogo, kwa kufunga huko hata 100 mnafunga, hata 100 watu mnasukuma kabisa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea waja wake funga kwa sababu tupate toba kutoka kwake na kufanya istighfari. Na katika mwezi huu wa Rajabu ni mwezi mtukufu, mwezi ambao ukifanya jema unalipwa kama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi huu wa Rajab, mwezi wa Shaban na mwezi wa Ramadhani ni miezi mitukufu sana, na ndio maana sisi katika miezi hii huwa tunajitahidi sana kufanya mihadhara na kuwakumbusha watu na kuwapa watu tiba ili wapone, waingie katika mwezi mtukufu wakiwa na hali ambayo inaweza wakachukua mwezi mzima katika kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo nyinyi kina dada na kina kaka zangu mnayekuja hapa, usione kama unakuja kupoteza muda hapa. Hapa mtu huji kupoteza muda. Ukishaingia katika uwanja huu Malaika wa kheri wanakukaribisha mpaka muda unayeondoka. Wakati nachukua mic hapa, Kiedu alitoa mfano wa watoto tabia zao, kwamba watoto wameharibika. Na hawa watoto mnaowaona huwa hawaharibiki ukubwani. Hawa watoto wanaharibika kutoka utotoni, malezi ya nyumbani. Toto utalikuta linatukana hilo kushinda baba na mama. Toto linatukana, lina matusi, ukikaa nyoko, senge nyoko, fala ni nyoko. Yaani toto linatukana kutokana na nyumba jinsi ilivyo. Kwa mfano nyumba ya toka asubuhi inasoma Qur'ani, mtoto asikiza Qur'ani, atatukana saa ngapi? Eti kina dada atatukana? Kwa sababu hakuna anapata mafundisho mabaya. Matusi hawa tunawafundisha wenyewe hawa watoto hawa. Kwa mfano unaweza kuwa na mwanao anacheza kama vile anacheza mpira pale, unaita Juma, alafu Juma anajua anayeniita ni mama, hataki kuitika. Juma, mara ya pili hilo aliitiki, linachuna tu. Ya tatu Juma, akiitika naam, na tusi inafuata nyoko. Sasa mtoto anajua ala, kumbe ndio ilivyokuwa kawaida. Ukiitwa mara ya kwanza usipoitika, unaitwa mara ya pili usipoitika, ukiitika mara ya tatu na tusi inafanya nyoko, basi na lenyewe ukilitwa utasikia nyoko. Tabia watoto tunawafundisha wenyewe, na haya sio mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad. Mtume ameletwa duniani kufundisha tabia njema. Mtume anafundisha watoto wakifika umri wapelekwe madrasa, akifika miaka 10 kuendelea aanze kuswali, kuswali swala 5 katika maisha yake mpaka anaenda akhera, asipitwe kipindi hata kimoja. Tumekuja duniani kufanya ibada, hatukuja kucheza. Hivi ni nani mfanyakazi wake anaweza kumwajiri mfanyakazi wake, alafu mfanyakazi wake asifanye kazi aliyomwajiri, asifue nguo, asipike, asinyoshe nguo, asitandike kitanda cha watoto, asiwaoshe watoto, sijui asifanyeje, asende sokoni, alafu mwisho wa mwezi ukatoa mshahara kumpa mfanyakazi wako? Inawezekana? Nyie kina mama nakuulizeni, msiniangalie. Inawezekana? Haiwezekani? Ndio na Mungu hivyo hivyo. Haiwezekani Mungu kwa kuumba duniani uje umwabudu alafu uje ukae utegemee siku ya kiyama ukapate malipo. Hupati. Hakuna hayo malipo, hakuna. Haki ya Mungu. Tena Mtume wakati anakwenda Miraji, ilikuwa mwezi huu, wakati anarudi akawaambia kina mama, akawaambia ni nyinyi, wakati nakwenda mbinguni nimewaona kina mama wengi katika moto wa Jahannam. Kwa hiyo kina mama, fanyeni sana toba na istighfari na toweni sana sadaka. Mtume kwa sababu anajua mabalaa yenu. Nyie mna mabalaa. Unaweza ukamkorofisha mumeo ukamwambia kuombee msamaha, wakati wewe ndio unamkorofisha. Mwanaume ametoka kazini anachoka. Wanaume wenu wengine wanabeba mizigo sokoni, yeye ana kilo 60 anabeba gunia la viazi kilo 200. Akija amechoka, bado ile akifika tu unaanza unamkorofisha. Bora umekuja, nimemwona mwenzangu ana dhahabu na mimi nataka dhahabu. Kipato chake 4,000 kila siku, unamdai dhahabu ya 500,000 na yeye anakupenda, unamuingiza katika matatizo. Umemwona mradi Wema kavaa dhahabu ya milioni 4, na wewe mme wako mbeba gunia unataka avae dhahabu milioni 4. Unataka uige maisha ya Wema. Chai ya Wema mwenyewe peke yake anakula 700,000 asubuhi. Unataka umwige wewe, si utamuua mume wako wewe. Mume wako anaweza kukupa 700,000 ya chai wewe. Anaweza akakupa 700,000 ya chai. Mnaiga watu. Mnaiga watu. Akikaa uchi na wewe mradi Wema kakaa uchi na wewe unavaa nguo kama aliyovaa Aliyovaa Wema. Wema Sepetu kaweka zile nywele zake zimepeperuka, kafanya hivi, eti na wewe unaiga, eti kwenye upepo huko Tabata upepo umekupikia, eti na wewe mtakatika vichwa na mikatani yenu iko kwenye kichwa. Eti wanafanyaga hivi vidole vyao kune. Mzungu wa Tabata. Ake unaunga nywele wewe, unaunga nywele wewe. Subiri ufe ndio utajua. Subiri ufe. Subiri, wallahi subiri. Sasa haya yote yakifanyika, haya yote haya, mwezi wa kufanya toba na istighfari ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni haramu, ni marufuku kuiga maasi. Unapoiga maasi, maana yake unautafuta moto wa Jahannam. Ndio maana unaambiwa mwanamke wa Kiislamu, mtoto wa Kiislamu, kwanza unatakiwa ujihifadhi, uswali, ufunge, uwaheshimu wazazi wako. Kama umeolewa, mheshimu mumeo, wapende majirani. Hata kama majirani nyumba zote wamekuzunguka ni Wakristo, Mtume hajakataza kukaa na majirani wa Kristo kama wakubugudhi katika kufanya ibada yako. Na Mtume amefundisha, kwa sababu tabia njema aliyofundisha Mtume itawafanya wasiokuwa Waislamu wakuige wewe tabia yako na ufate Uislamu. Usiwatukane ukawatukania dini yao, miungu yao. Hata kama ni wagonjwa unakwenda kuwaona, wamefiwa unakwenda kuwasaidia shughuli. Mtume hajakataza. Alichokataza Mtume ni kuiga tabia zao. Bas, Mtume kasema msiige tabia za wasio Waislamu kabisa, kama vile wanaume wanatakiwa wasiige tabia za watoto wa Kikristo wanaume, kwa sababu tabia waliofundishwa watoto wa Kiislamu ni tabia njema, tabia inayotoka katika mafundisho ya Qur'ani. Karibu Shekhe. Kwa hiyo Shehe amekuleteni dawa. Shekhe amekuleteni dawa, dawa adimu, dawa ambazo hazina sumu katika mwili. Unakunywa dawa zilizotengenezwa kutokana na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo shekhe anachokuja kukifanya hapa kwamba anakupeni dawa ili mpate tiba mpone. Kwa sababu gani? Kumebaki siku 30 tu. Kuna kina dada wengine nyinyi wajanja hapa. Ikifika leo mwezi 27, 28 unaanza kujipa ugonjwa. Unaanza kujipa ugonjwa, una vidonda vya tumbo. Kwa hiyo hivyo vidonda vyako vya tumbo, hivyo vidonda vyako vya tumbo kuwa navyo makini. Haya, mnataka kwenda kwenye gari mwende. Hivyo vidonda vyako vya tumbo, hivyo vidonda vyako hivyo vya tumbo unayevizusha, baada ya siku ya mwezi mtukufu kukaribia, vitakuja kukuponza hivyo akera. Kwa hiyo Mtume alivyorudi Miraji akawaambia kina dada, akawaambia kina mama wa Kiislamu, akawaambia basi uogopeni moto wa Jahannam lau kwa kutoa sadaka kwa yatende. Na hili leo nitamwachia shekhe baada ya dua, ye mwenyewe atajua leo baada ya dua nini mtafanya. Tusichoke kufanya harakati. Miezi ya kuchuma ndiyo hii. Hii ndiyo miezi ya kutafuta fadhila za Allah. Hii sio miezi ya kukaa nyumbani. Muda kama umetoka nyumbani saa 11, umekuja paka hapa, umesikia mawaidha, ukaitikia dua, ukamaliza hapa ukaenda nyumbani, ukayafanyia kazi maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake katika mwezi mtukufu kama huu, unapata fadhila kubwa sana sana. Tusiige tabia mbaya, tusiige tabia mbaya, tabia ambayo ukiiga hatima yake Wewe utakwenda katika moto wa Jahannam. Na hasa watoto wasichana hawa, wasichana wa Kikristo na wasichana wa Kiislamu, tabia zenu mnabidi mjirekebishe. Mnafanya mambo ya kutisha, mnafanya mambo hata zamani yalikuwa hakuna, mnafanya mabalaa makubwa. Mungu hajatuhadisia katika Qur'ani kwamba umma fulani walichuna nyuso wakabandika na nywele. Mungu hajatuhadisia kwamba walimkosoa Mungu, Mungu aliwaumba vibaya. Unaenda dukani unachukua minywele ya Wahindi, unachukua mikatani ya Tanga, na wewe unakaa masaa 8, alafu na 8,000 10,000 unatoa. Mungu anasema sawa, wala usipate tatizo. Wewe unga nywele tu, utaunga nyingi kaburini. Kaburini ndio zitakuwa ndefu. Unaunga nywele, mbona vingine uungi? Vingine mbona uungi? Kwa nini unaunga nywele? Kuna vitu vingi vya kuunga, unaweza ukaunga. Lakini kwa nini unaunga nywele peke yake? Mungu atakuuliza, mbona uliunga nywele, vingine vilikushindane kuunga? Yaani Mungu ndio anataka maelezo. Mungu anataka maelezo. Uliniona mimi sifai, ukaunga nywele. Wewe subiri ufe. Ungeni tu. Ungeni tu nywele. Mwanamke wa Kiislamu, kwa nini unaunga nywele? Iweje? She, wanaunga nywele wote, wote ni wachafu. Sasa hivi kuna mtindo umekuja, nataka nikupe wewe, una mpya hiyo. Wanaunga nywele kucha, kucha, alafu na kope. Janabi, Dr. Janabi anasema wanaunga kucha na kope wote wameathirika na kansa. Yaani ukiunga kucha zile na kope. Sasa hawa waliounga kope akikuangalia nyani nyani. Aliyeunga kope akikuangalia, haki ya Mungu ni nyani. Nyani kabisa, nyani. Kope kaunga kope akikuangalia, yaani ni nyani kabisa. Hivi nakuulizeni kina dada, mtu aliyeweka nywele, aliyeweka kucha ndefu, haya amekwenda chooni, anajisafishaje? Semeni nyinyi sasa. Kaunga kucha sawa, kaenda chooni, kishamaliza shughuli zake, anajisafishaje na kucha ndefu? Hivi mnanielewa au mnielewi? Maana kuna sehemu zingine ili ujisafishe lazima usiwe na kucha, ndio unajisafisha vizuri, maji yanapita vizuri. Bwana. Sasa una kucha kwa sababu ukiweka tu pale shajichoma tayari, utaona nitaathirika hapa, unaacha. Ndio mambo yalivyo. Utaona na mikucha yao utafikiri maibilisi. Haki ya Mungu, utafikiri maibilisi. Yaani bora ibilisi kuliko mwanamke huyu. Tena mwanamke anayefuga kucha wa Kiislamu akaweka kope, akatoa hizi nyusi hizi, wallahi wa billahi hafiki kaburini dakika 5. Dakika 5 wakishaondoka tu watu wakishazikwa, malaika wanateremshwa pale, wanamwadhibu mpaka siku kiyama kinasimama. Mbona wanaume hawaungi? Wanaume wanaunga nini? Wenyewe mshaona wanaume wanaunga nini? Wale wanafuga rasta, rastafaria. Wale ukimwona mtu kaika faria, rastafaria, wale wana Mungu wao, wana dini yao wale, hawanywi soda, hawali nyama wale rastafaria. Ile dini imeanzia Ethiopia. Mwanzilishi alikuwa mfalme Haile Selassie, Rastafarian. Wale ile ni dini. Umenielewa? Ile ni dini. Inakuwaje mtoto wa Kiislamu umelelewa na mama Muislamu? Hilo la kwanza. La pili, dada zetu wa Kiislamu mnatutia aibu. Mnazaa hamjaolewa. Niseme nisiseme? Mimi dua, kuomba dua mimi siwezi.
Mtu wa dua huyu hapo. Mimi ni mtu wa kuchana live. Wewe hata ukikasirika, kwani mimi ndo nifanye hivi?